Bana mtazamaji wa 7 Media, najua kuna mengi ambayo umeyasikia kuhusiana na Lavalava kwamba sasa hivi yeye na lebo na iliyokuwa lebo yake ya WCB hawako tena, wafanye kazi pamoja. Na hiyo issue bwana inaonekana moja kati ya miongoni mwa watu ambao wanazungumza sana na wanazungumza kwamba huenda wanafahamu ukweli halisi kuhusiana na hiyo issue ni Baba Levo, na tuko naye hapa. Bwana tajiri, vipi?
Poa. Sasa unajua rumors zikiwa nyingi sana mtaani, ukaziacha zinabadilika, watu wanaanza kuamini baadhi ya vitu ambavyo vinaongelewa ndani, lakini ukweli ni kwamba ni muda mrefu Diamond Platnumz alionyesha wazi kwamba kama Lavalava atakuwa ana nia ya kuweza kwenda kufanya shughuli zake nje, yuko tayari kumwachia for free. Tena kuna muda alisema tamwachia bure na nitampa pia hata kianzio cha yeye kuweza kwenda kuanzia huko anapokwenda, kwa sababu Lavalava amekuwa ni mtu mwema, ni mtu safi, na Diamond Platnumz amekiokoa kile kipaji. Kumbuka Lavalava alikuwa msanii wa Linux huko zamani, Linux Sunday Mjeda. Ehe, umeona bana, alikuwa anafanya kazi na Linux, wanasaidiana na Linux kupitia kwa jamaa mmoja anaitwa Mchange. Umeona? Lakini Diamond amembadilisha kutoka huko mpaka sasa hivi umeona Lavalava ni mmoja kati ya wasanii bora kabisa. Mambo ya kutotoa ngoma zikahiti sana, Lavalava ametoa ngoma zimehiti. Sijui matajiri, manini, manini. So ana kila kitu ambacho kinaweza kikamfanya akajitegemea akaenda kufanya shughuli zake ye mwenyewe. So nadhani sasa imefikia muda Diamond, kuna muda wasanii wakishafika anaona kabisa huyu sasa nimeshamkuza kakua, anaweza kwenda kujitegemea mwenyewe.
Tunaona kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wametoka WCB, Diamond kama ilionekana kama hakupenda na kulikuwa na mvutano hapa na pale, mara kulipishwa pesa na vitu vingine kama hivyo. Labda kwa Lavalava imekaaje? Hajadaiwa pesa yoyote?
Nimezungumza hapa kwamba alisema anamwachia bure.
Kwa ina maana ameachiwa bure kabisa.
Ehe, na tena Diamond nilimsikia kwa sikio langu akisema kwamba na nitampa kiasi fulani cha pesa ili aweze kuwa stable kwa kuanzia hapo anapokwenda kujitegemea.
Na hizi ambazo zinazungumzwa mtaani kwamba labda Diamond ameona kwamba Lavalava sasa hivi haingizi faida yoyote kwenye kampuni hii, ni imekaaje?
Sio kweli. Lavalava anaingiza hela nyingi kwenye kampuni. Lavalava ni msanii mkubwa, Lavalava ni msanii mzuri. Lakini nadhani Diamond Platnumz sasa hivi ameweka utaratibu ambao msanii akishakuwa akawa na anaweza kwenda kujitegemea, anampa nafasi. Sasa miaka 8 Lavalava kakaa ndani ya lebo, anampa nafasi aende akajitegemea. So that is ubaya.
Lakini pia
Mbona Mbosso, msanii Mbosso alikuwa anaingiza mamilioni ya pesa, mbona alimwachia bure na hakumdai kitu chochote, na nani zake zote, kategori zake, nani zake zote za mziki, platform zake zote alimpa.
Tulisikia hapa juzi juzi kwamba WCB ina mpango wa kuingiza wasanii wengine wapya. Huu mpango unaendeleaje?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Hatujaona chochote, hatujaona majina.
Hiyo ni kweli. Sasa hiyo ni mifumo sasa ya WCB, wao wenyewe namna ambavyo wanatengeneza vitu vyao, lakini mimi naamini kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja. Ndio maana umeona wale wakubwa wanapewa nafasi ya kwenda kujitegemea ili kuamsha kizazi kipya. Anabaki tu mama yangu Zuchu kwa sababu yuko pale kwa ajili ya shughuli moja tu, kuhakikisha tunakuwa na furaha kwenye familia. Sisi kama familia ya Diamond Platnumz tunakuwa na furaha kwa sababu tukimuona mzee wetu ana furaha, na ndio furaha yetu sisi. Hatutaki kumuona Diamond ana masikitiko
Kwa ina maana Zuchu pale ni amefika, hamna kutoka.
pale. Sasa atoke kwa mume wake aende wapi? Sababu pale ni kwa mume wake. Hii biashara ya WCB, ukisikia wasanii wapi wamesainiwa, ujue wamesainiwa kwenye kampuni ya familia ambayo yeye Zuchu ni moja kati ya maowner wamiliki. Unaacha kampuni, unaacha, unajitoa mke wa tajiri. Wewe ukiwa mke wa tajiri unakuwa kama shareholder. Zuchu ni shareholder wa WCB.
Na kwa una kitu gani cha kumwambia Dvoice kwa sababu hichi ambacho kinaendelea, yeye amewakuta wale mabrother na wameondoka, wamemwacha.
Voice bado ni mpya. Bado Dvoice ni mpya kabisa. Bado ndo kwanza anaachia EP yake ya kwanza soon. Hao wengine wameshafanya kila kitu. Mtu kama Lavalava, Diamond Platnumz amefanya kila analoliweza kuhakikisha talanta ya Lavalava inafikia level ambayo imefikia this time. Kashirikiana naye ngoma nyingi sana. Ngoma nyingi sana, kaweka mahela, kasupport, kafanya kila kitu. Kaweka maidea na kila kitu. So Ameparticipate kama mzee wangu, ameparticipate vya kutosha. So ni vyema kumpa mtu nafasi kwenda kufanya kazi sehemu nyingine.
Bana, hayo ni machache mtazamaji wa 7 Media, najua umejisikilizia machache ambayo yamezungumza kuhusiana na Lavalava, lakini pia nadhani kila kitu kiko poa. Endelea kubaki na 7 Media kwa sababu habari zote ambazo ni za moto, habari zote ambazo ni bora tutakufikishia hapa kupitia simu yako ya mkononi. Hii ni 7 Media na mimi ni King DI.